Na gavana atakuja kuniambia siku moja kwa hii nyumba. Kwa nini Mwende anakuanga tu ako na kiburi? Mwende ako na kiburi, Mwende anisikii kabisa kwa hii nyumba. Eh, kwa hivyo tuko wanawake wawili kwa hii nyumba.
Mama Angel. Makelele tena asubuhi naye imeanza kuni.
Acha kuniambia maneno ya makelele, si ni huyu bibi yako wa pili?
Bibi yangu ya pili.
Gavana. Si ni bibi yako wa pili huyu kwa wife? Nini unashangaa ati bibi yako wa pili?
So, yani unaamkanga tu asubuhi Mama Angel na makelele makelele kwa nyumba throughout kutoka asubuhi. Saa hii asubuhi yote hii.
Makelele gani? Ongelesha huyu bibi yako anipatie heshima.
Bibi yangu mgani una
Mwende.
Mwende unani Mama Angel inabidi unanipe inabidi sasa pia mimi unipe heshima yangu. Mimi na Mwende tena hii mambo yake Mwende uko tu kwa akili yako mpaka leo.
Si ati mpaka leo, atakuwa kwa kichwa yangu mpaka milele.
Na, okay, sasa mimi nimefanya nini mimi?
Gavana. Mwende kwa hii nyumba nisikie. Anytime nikikwambia Mwende amekosa, unakuanga against mimi, uko side ya Mwende. Unasikia? Hiyo inamaanisha nini? Huyo ni bibi yako.
Ni vile uko harsh kwake sana. Unakuwa sasa okay, sasa amefanya nini asubuhi nyinyi mnapigana naye?
Niko ashi nini? Nimeingia kwa hii nyumba Mwende na watch. Hata ana tu ile respect mdosi wangu ameingia amuke aende. Anasonga huku tuanze kuwatch na yeye TV. Hiyo si makosa.
Eh, inakuwa ni mtu akuwatch TV tena makosa kwa nyumba.
Si makosa, lakini mimi ni bosi wake. Akiingia inafaa ananipatia respect, anatoka. Governor.
So, Mama Angel, hii ni dictatorship ama ni nini?
Sijui. Usiniongeleshe hiyo kizungu gavana, unanichanganya.
Hapana, hapo una overstep sasa. Hata kama wewe ni bosi yake, hata kama wewe ni bosi yake, hiyo ifai hivyo. Hata ukiingia anatoka anatoroka. Na kwani wewe kwani yeye nini? Kwani wewe ni Hitler?
Mimi ni mdosi wake na mimi ndio bibi ya gavana. Ama uko na bibi wangapi hapa ndani?
It doesn't matter, Mama Angel.
Acha kuniambia.
Haikuna.
Who knows, hata maybe mmezaa mtoto na huyo Mwende, huyo mmezaa Sindura. Usiniletee mimi. Ndio siku moja sasa itakuja kujulikana gavana kumbe alikuwa amezanga na Mwende. Kila wakati unateteanga Mwende kwa nini? Huyo mtoto wenyewe mwenye mlizaa mfupi huyo.
Yaani Mama Angel unapiga kelele juu ati umefika Mwende kama anawatch TV unamfukuza. Kwa hivyo Mwende hafai kuwatch TV kwa nyumba.
Eh. Anafaa watch lakini at the right time.
Right time ndio gani ameanza kazi zote?
Hakuna maneno ya kazi. Gavana wewe unisikii. In fact mimi sitaki kuongea na wewe hapa.
Yaani Mama Angel wake walai hii mwanamke sijui nitamfanyia nini.
Hakuna kitu utanifanyia.
Kila siku tu makelele. Ai.
Eh, na hiyo makelele bado. Utaniambia huyo mtoto wa Mwende mwenye mlizaa na yeye. Utajua mahali penye utampeleka wewe.
Mama Angel, mimi nimezaa na Mwende mtoto mgani?
Huyo mtoto wa Mwende mwenye alikujanga kwa hii nyumba gavana. Mpaka umeingilia oh sijui school fees, unauliza school fees ni ngapi, uniform wewe. Unadhani nimesahau wewe?
Mama Angel, ni mimi unaongea kama una point kidole.
Hey.
Mimi ndio una point kidole mimi.
Aya, wacha basi nikae chini nikwambie. Mtoto wa Mwende utajua mahali penye utampeleka.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie Mama Angel.
Eh.
Nisikie vizuri na unisikie vizuri sana. Mwende mtu mwenye amekuja na mtoto kama tumemwandika hapa last year na amekuja na mtoto last year. Mtoto ako 3 years. Sasa nimezaa naye za ngapi?
Kwa nini unamteteanga?
Juu unamharass.
Na muharas nini gavana? Kwa hivyo uchungu ya Mwende iko kubwa zaidi kuliko ya bibi yako. Bibi yako mwenye mnaishi naye kwa nyumba.
Sasa uchungu ya Mwende iko mkali kuliko yako. Wewe ni nini ya Mwende amekufanyia nini?
Mimi mwenye wewe unaniharas kwa hii nyumba na Kelly, mbona usikiangi uchungu? Lakini Mwende nikimharas kidogo umeshasikia. Mbona unaumwa sana juu ya Mwende?
Mimi nimekuharass na nini? Mimi nimekuharass na nini?
Hauwezi ukaelewa. Mimi nishakwambia huyu mtoto mwenye mlizana Mwende uko huyo mtoto anakaa sijui Sindura anakaaje, mimi sijui. Utajua mahali penye mtapeleka huyo mtoto. In fact hata ukichukua hata nyumba na Mwende huko gavana, mrendishe mwende mkae huko. Mimi sitaki stress zako kila siku kunisumbua.
Mimi nitoka kwa nyumba yangu nenda nileta nitoka kwa nyumba yangu alafu mimi naacha ni nyumba naachia nani?
Na sasa hii nyumba si unaniachia mimi. Wewe utoke na Mwende utajua mahali penye mtaenda kukaa na huyo mtoto wenyu mfupi huyo.
Sasa Mama Angel, for your information, acha nikwambie, wewe ndio utatoka kwa hii nyumba. Mimi nakwambia tu kweli. Kama hutaki kunisikia, wewe ndio utatoka kwa hii nyumba. Nonsense. Kila siku kelele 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 kelele. Unaamka asubuhi na makelele tu.